Endelee Bwana kutimizia sawasawa na mapenzi yako. Anza pamoja nasi, ukaendelee pamoja nasi, na tunamaliza kwa Yesu Kristo, tutaenda kulisifu na kulitukuza jina lako, ni kwa kuwa unatenda na kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Wimbo nambari 12. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukizungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Baba
Uishiye milele,
Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
na
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba wafu huwa hai waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu kuwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele.
Haleluya.
Tupewe zaburi.
Cha kwanza hadi cha 9. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi ndugu zangu wapendwa, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia, namsihi na Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mstari wa 9. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kanisa, na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo la pili latoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 22 kuanzia kifungu cha kwanza hadi 14. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Yesu akamjibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosali wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akawaambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekwa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mstari wa 14. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kanisa, hili ndilo neno la Mungu.
Asanteni kwa usomaji mzuri. Wakati huu nakaribisha kwaya.
Karibishe matangazo. Wakati huo huo tutaendelea pia kukaribisha wale ambao wako na fungu la kumi, wale ambao pia wako na shukrani, wakati tunakaribisha praise and worship kwa ajili ya kusikia kutoka kwa Bwana. Praise and worship, karibuni.
Si tuombe kwa ajili ya wale ambao wako tayari kutoa zaka. Kama uko nayo bahasha yako ya fungu la kumi, naomba unyoshe mkono wako ili tuweze kuomba pamoja. Tusimame. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku ya leo tena ambao Bwana umetuleta pamoja kama familia yako. Asante Mungu wa rehema kwa wema wako na upendo wako Bwana. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya watoto wako ambao wako tayari kulipa zaka katika madhabahu haya. Naomba Mungu wa mbinguni, jinsi ulivyobariki, kulinda na kubariki, nenda mfalme uishie milele katika utiifu wa neno lako, ukaonekanie watoto wako hawa Bwana. Pokea vipawa hivi kwa ajili ya kazi yako. Endelea kufungua njia ambazo zimefungika katika maisha yao. Endelea Bwana kuongoza katika njia zao zote, ili Bwana endelee kuishi sasa na mapenzi yako. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Wakati wana praise and worship wanakuja, najua mtangazaji ameweka nuru hii kwa sababu ya msiba ambao umetupata. Na kuna wengine ambao hatutaenda kule kwa sababu tutakuwa na mchango leo wa kanisa. Kwa hivyo nitazunguka na kikapu, tafadhali tayarisha mchango wako ili kwamba tukaweze kufanya hayo kama familia ya Mtakatifu Luka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tuna afya zaidi kusema kuitika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupige makofi ni kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Ametulinda, ametupenda.
Ukiachilia moyo wako ya kwamba neno lake litakapopita litakujenga siku ya leo na wiki nzima litakuongoza. Oh, nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mwambie Bwana sababu ya kukuabudu. Oh, ninayo sababu, Yesu kukusifu. Ukuu wako,
Sababu
Yesu imba haleluya, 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 ukuu wako, uaminifu wako, ni sababu
Kweli Jehova, nina sababu ya kukushukuru na kukuabudu na kukutumikia. Wacha siku hii ya leo wakati kama huu unitumie sasa na mapenzi yako ili watoto wako wakapate kubarikiwa. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mrs. Elizabeth Omondi, nimeokoka asubuhi hii ya leo na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu sana ni kwa sababu ya upendo wake. Katika somo ambalo tumesomewa, somo la pili, Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Yesu alisema nao tena kwa kutumia mifano. Ufalme wa mbingu umefananishwa na mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Mfalme huyu alifanya kualika watu. Siku ya harusi hiyo alituma watumishi wake, nendeni mkawaite walioalikwa. Walipofika mahali pale, wale walioalikwa hawakutaka kuja, walikataa. Aliposikia hivyo, mfalme huyu akatoa tena watumishi wengine, akawaambia, nendeni mkawaambie ya kwamba harusi iko tayari, karamu iko tayari, waje tukapate kusherehekea pamoja. Walipofika mahali pale, walimwangalia, lakini kila mmoja alishika shughuli zake. Mmoja akaenda kwa shamba, mwingine, kila mmoja alishika shughuli zake. Alafu waliosalia Wakakamata hawa ambao walikuwa wametumwa, wakawapiga, wakawatukana na hata wengine wakauliwa. Mfalme huyu akashindwa, lakini hakukufa moyo. Akatoa, aliposikia hayo yote akaghadhibika sana ndani ya moyo wake, akiona ya kwamba nimetuma wa kwanza, wa pili, wote hawako. Akatoa sasa jeshi lake, akawaambia, nendeni kule waliotenda hichi kitendo, nenda mkawamalize. Walipoenda mahali pale, walimaliza wale watu na wakachoma hata ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme huyu alikasirika na alikasirishwa na kitu kimoja. Wakati sasa wale majeshi walirudi, akatoa tena watumishi wake wengine, wakawaambia ya kwamba nendeni kule barabarani, nenda mkawaite yeyote yule ambaye yuko mahali pale, haijalishi huyo mtu yuko vipi, nendeni mkawaite ili waje wapate kujaza nyumba ya mfalme, ili ile karamu ipate kuendelea. Kwa sababu wale walioalikwa hawakustahili, hawakuja. Kwa hivyo walienda wakaita watu, watu wakaja wengi sana, nyumba ya mfalme ikajaa na watu. Kitambo kidogo mfalme huyu akatoka, akaanza kutembea hapa na pale katika ile mahali. Akaangalia hao wageni ambao walikuwa wamekuja, akapata ama akagundua ya kwamba wageni wote walikuwa na sare moja, isipokuwa tu ni mmoja hakuwa na nguo ya harusi. Akamwangalia, akamuita, rafiki, ulifikaje hapa? Kwa nini hauna nguo ya harusi? Yule mtu hakumjibu. Akawaambia wale watumishi wake ya kwamba chukueni huyu mtu mfunge, kisha mpate kumtupa nje. Na wakafanya hivyo, na huyo mtu aliweza kuondoka katika ile nyumba. Wale wote ambao walikuwa wamebaki walikuwa na sare. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kisasa huwa tunaalikwa kwa maharusi, na unapoitwa ama unapoalikwa kwa harusi, kuna mambo kadhaa na kadhaa ambapo lazima uangalie. Ukisikia tu ya kwamba mimi nimealikwa, cha kwanza kabisa nimealikwa kama maid, nimealikwa kama nani, alafu unaenda kuuliza theme ni nini, color ni nini. Hayo yote yanakuja kwa akili, kwa sababu umeanza kufikiria how am I going to put on ili nikaweze kubalika katika ile harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana nikitumia the maids, ningeomba kidogo tuonyeshwe picha ingine hapo kidogo, just for some minutes, tuangalie especially the maids. Ikiwa bibi harusi ama bwana harusi amekukujia akaongea na wewe ya kwamba nataka ukapate kusimama kwa harusi yangu, the first thing utauliza huyo baba ama mama, color ni nini? Alafu wewe utaenda kugharamika, ununue nguo kulingana na color, kulingana na kila kitu ambacho imewekwa pale kwa program. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni bibi harusi ama mama, ama bwana harusi, uangalie katika hao wasichana, upate msichana mmoja hana nguo kama hicho, si utakasirika? Utakasirika sana, mpaka pengine utasema ya kwamba ni madharau tu amenitendea. Ndio maana huyu mfalme alipoingia mahali pale ndani akagundua ya kwamba mmoja hana nguo ya harusi, ambapo hatuwezi kujua kwa nini alikuwa hana nguo, kwa sababu pale kitambo wakati watu wangepata kwenda harusini, watu walikuwa wanapewa nguo za harusi. Unatembea na nguo yako ile ambayo umetoka nayo.
Ukifika pale getini unapewa kanguo ya harusi, alafu unaiweka, alafu unaingia. Sasa I was just thinking, how comes huyu mtu yeye hakupewa? Pengine ni kichwa ngumu, si ndio? Kwa sababu each and every person had the right dress, but only this person was not putting on the right dress. Mpaka mfalme akasema, how did you come here? Alishangaa na akaghadhibika sana, na akamwambia hawa mtoeni nje. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo story, mada yetu ni mwito kwa wokovu, a call for salvation. Kuna mambo mengi yametajwa mahali pale kama karamu, ufalme wa mbingu, walioitwa rasmi na hawakuja ni watu wenye mioyo migumu. Yaani mtu tu anasikia tu okay, umealikwa, lakini ananyamaza tu, hataki kusema na hataki kufanya lolote, yeye hataki kuenda tu. Na kuna mwanawe, yule mtoto wa yule baba, huyu ni kama Yesu Kristo katika maisha yetu. Watumishi wake wale ambao walikuwa wamepigwa ni watumishi wa Mungu wa siku hizi kama wainjilisti, wachungaji, walimu na hao wengine. Walioitikia mwito ni watu kama mimi na wewe. Manake yule mfalme alisema nenda ukawaite waje, walikubali na wakaja. Na akasema waleteni wabaya na wazuri. So hao wamesimamia watu ambao ni the unrighteous and the righteous people, ambapo sasa ni mimi na wewe. Tumeitwa wote sisi kama watoto wa Mungu. Bwana anapasa sauti, njooni, karamu i tayari. Nimetengeneza kila kitu, nimechinja ng'ombe, damu imemwagika kwa ajili yako na mimi. Lakini wengine wetu hatutaki kusikia wala hatutaki kuelewa. Kila mmoja anashika shughuli zake kama wale wengine. Huyu bwana kwa kweli alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ambaye ni mfalme wa wafalme, Mungu wetu ambaye ni muweza wa weza, anayetujua, anayetuelewa, yule ambaye anasema ya kwamba nimewaandika ama nimewachora katika vitanga vyangu na kuta zenu zi mbele yangu daima. Anatuelewa. Yeye ndio huyu mfalme ambaye anatujua, ambaye atakuja kugundua ya kwamba mimi ama wewe sina ile vazi ya harusi. Siku za kiyama zinakuja, hatuwezi kujua ni lini. Kama hawa walioalikwa hawakujua huyu mfalme ataingia mahali pale saa ngapi. Walishtukia tu mtu, somebody's going around, wakaona anatembea, mpaka hata yule mwingine akashtuka, kumbe huyu bwana yuko hapa. Kadhalika na sisi, siku ya kiyama inakuja, lakini Mungu ambaye atakuja kugundua ya kwamba mimi na wewe hatuko sawasawa na mapenzi yake, yeye anakuja tena yuaja upesi. Ikiwa umealikwa, lazima ugharamike. Hata kwa hii harusi, kwa hizo picha tumeona kila mmoja amegharamika. Sawa sawa na sisi, lazima tugharamike ikiwa tumeitiwa wokovu. Kabla hujakubali, kabla hujatamka ya kwamba mimi nimeokoka, lazima ukubali kufanya mambo mawili matatu. Kuacha ukawaida. Kuna mambo tumezoea mpaka tunaona ya kwamba hatuwezi bila hayo, lakini sasa tunaambiwa ya kwamba hiyo vazi lazima uiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika maisha yetu ambazo zinatendeka. Kuna marafiki ambao tumewavalue sana, we really value them, We cannot go anywhere without them. We cannot do anything without consulting them. They are very much important into our lives. But today, tunaamua ya kwamba lazima ugharamike. Kama kweli utakubali na Yesu Kristo, ukiri ya kwamba huyu Yesu mimi namtaka na roho yangu yote na akili zangu zote, lazima tufanye jambo. Na jambo hili hakuna mtu atakuja kukuforce. Ni wewe mwenyewe uamue. Mimi nimeamua namfuata Yesu, basi naachana na hayo. Basi wapendwa, kusema ule ukweli, ni lazima tugharamike. Tuangalie yale ambayo yanatutenganisha na Mungu. Tuangalie yale ambayo yanatufanya tusiendelee. Tuangalie yale ambayo yanatufanya tusiweze kukaa katika nyumba ya Bwana. Maana Bwana anasema ya kwamba nimewaandalia meza, nishafanya kila kitu. Anapasa sauti, njooni. Lakini sisi nasi tunasema ya kwamba ngojea, naenda shambani, ngojea, napeleka mtoto shuleni. How can I go? How can I do that? My child is going to report. How can I do that? Nataka kupika pilau. How can I do that? And I want to prepare the chapatis. Lazima tuachane na mambo mengine, kwa sababu tutakapoachana na mambo mengine, majina zetu zitaandikwa katika kitabu cha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme ambaye atakaye kuja, ambaye anatuelewa, yeye peke yake ndiye anaweza kujaji, kwa sababu ni yeye ndiye anasema ya kwamba nimekuchora katika vitanga vyangu. Kwa hivyo yeye ndiye anakujua. Hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kukujaji. Pengine mtu atakuchukulia kama vile alikuona jana, kama vile alikuona juzi, kama vile ulikuwa last year, kama vile ulikuwa some 10 years back. But who knows? How did you go before the Lord? Mimi bado nitasema ni mlevi. Na nitabeba huo mzigo. Ni mlevi, ni mlevi. Mlevi huyu alienda mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu akamsamehe, yuko sawa sawa mbele za Mungu. Huyu Mungu ambaye anatuelewa, atakaposhuka like right now, anaenda mbinguni. Wewe utabaki na ule mzigo wa ni mlevi. Tunapatana? Hatuna uwezo wa kujaji mtu yeyote, kwa sababu at that time you think you are good, maybe you are the worst person. And that time you are thinking you are the worst person, maybe you are the best. So hayo tunamwachia Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba anakuja. Yuaja tena, yuaja upesi. The right time is not known. Anakuja. We have time to change. We have time to repent. We have time to repent ya kwamba Jesus is the Lord. Kama bado hauna ile vazi, basi wakati kama huu, just right now, listen to your heart, talk to your heart, talk to your mind. Amua, mimi nitampenda Yesu, nitabadilika, nitaachana na ile company, nitaachana na hayo ambayo ninayatenda ili nimfuate Yesu, ili atakapokuja hata mimi jina langu lipatikane katika kile kitabu. Ama tutakaa tu na Yesu ashuke kama sahi, ashuke St. Luke's, sisi sote hatuna vazi la karamu. How will you feel kama wewe umetayarisha kila kitu, wageni wanakuja, especially wanawake, kama wana wageni, I tell you, even that house vile, yani that smell peke yake wewe utapenda, because the visitors are coming home. Lakini je, wakikosa kuja, how will you feel? Too bad. Na kama mwanadamu ya kawaida anaweza kusikia hiyo, Je, huyu Mungu ambaye anakupatia kila kitu, basi huyu Mungu ambaye anatuelewa anasema ya kwamba njooni upesi, come and repent, come and tell me what you want. I'm there for you. Because my eyes are wide open. I will never sleep nor slumber just because of you. I love you with a love that no any other person can give to you. Praise God. Wangapi wanatamani kutembea na Yesu? By just a show of hand. Sisi sote. Basi wacha tuombe Mungu atupatie ile neema. Tupate kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Tupate kubadilishwa. Tuombe Mungu atubadilishe. Because even if we say we are going to change, the Bible says we are weak and feeble and we cannot make it. It is Him, Jesus, ambaye aliangikwa, damu ilimwagika. Kumbuka vile yule bwana alikuwa anasema, mimi nimechinja ng'ombe, mimi nimefanya nini? Just ambia binadamu. Anasema hivyo. Je, huyu Mungu ambaye ametoa mwanawe wa kipekee anasema nimewaandalia meza, lakini kila mmoja anashika shughuli zake. Tunakuja tunasema tumeokoka, kumbe hatuna ile vazi. Tuombe Mungu siku hii ya leo. My prayer is, let us listen to our hearts. Let us listen to our minds. Na tuombe Mungu kwa unyenyekevu tena sana, ili Mungu apate kutupatia neema, kwa sababu he is a gracious God. Na utakapoenda mahali pale, anybody who is celebrating is fit. Huwezi kuenda kwa Mungu ukose chakula, ukose uzima, ukose kila kitu, kwa sababu you will be celebrating. Uko sawa? Kwa nini tusimtafute huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Wacha tuangalie yale ambayo Paulo anatuambia katika kitabu ya Wafilipi. Wafilipi 4:8 mpaka 9. Paulo ananena nasi, anasema after all those, there are 9, the 10th one ndio hii. Hatimaye ndugu zangu, zingatieni mambo mema yanastahili kusifiwa. Mambo mema yanastahili kusifiwa. Mambo ya ukweli na bora. Paulo ananena nasi. Mambo ya haki, safi, ya kupendeza, ya heshima. Ikiwa pengine tulikuwa tunafanya mambo ya aibu, I just want to trust and believe in our God ya kwamba tunaenda kuacha yale mambo ya aibu, tufanye mambo ya heshima. Tekelezeni mliojifunza kwangu, mambo mlioyasikia nimesema na nimetenda, naye Mungu anayetujalia amani atakuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumekubali kumkaribisha huyu Yesu Kristo katika maisha yetu. Kama umekubali kweli, let me see you. Just tumekubali Yesu Kristo. Anayejua zaidi kama kweli tumekubali huyu Yesu Kristo yuko juu. Na tuombe. Baba mwenye enzi, Jehova uishie milele, tunakushukuru na tunakuabudu Jehova. Umenena nasi e Jehova. Sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna mamlaka. Tamanio ya moyo yetu, ya mioyo yetu Jehova, ni ili tukaweze kutembea na wewe, tukaweze Jehova kufanya sawasawa na mapenzi yako. Mungu wetu muhuruma, unatujua, unatuelewa. Basi Wacha mapenzi yako ikaweze kutendeka katika maisha yetu. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Tukaweze kuongeza makofi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumhudumia dada yetu. Mungu akazidi kumbariki. Basi na tusimame. Twasimama pamoja na Wakristo wa kanisa zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote,
Ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyofundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, usamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sala ya siku Jumapili ya 18 baada ya siku ya Utatu. Na tuombe. Baba unayetupenda, tunakushukuru kwa kutufundisha kupitia kwa mwanao Yesu kwamba njia ya kupata ukubwa ni kupitia kwa utumishi. Tunakushukuru ya kwamba Yesu alitufunza kwa mfano wake mwenyewe. Tusaidie ili kwa Yesu tukautumike wengine kwa kujitolea bila kuhesabu gharama. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kutegemea Mwokozi wangu kanisa, tukubali neno lake lina moyoni.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako Jehova, tunaendelea kukuinua na kukutukuza maishani mwetu, maana wewe ndio tegemeo na tumaini letu Mfalme. Asante asubuhi ya leo tunapoleta kwako nchi yetu ya Kenya, tunaendelea kuiombea Mungu wa mbinguni, tukimkumbuka rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wa rais William Samoei Arap Ruto. Tunaomba Mungu wa mbinguni, ikiwa rais na naibu wake, yale ambayo tunaendelea kuyaona katika uhusiano wao ni ya kutamausha. Tunaendelea kuomba Mungu wa mbinguni, jinsi ambavyo Bwana walianza pamoja katika upendo na kuheshimiana, waendelee hivyo hivyo Mfalme wa mbinguni, kwa manufaa ya taifa hili na wananchi wa Kenya. Bwana, naomba Mungu wa rehema walete pamoja kwa upendo wako mkuu, jinsi ulivyowapenda na kuweka pamoja, wapendane Bwana, kuendelea kufanya kazi pamoja kama viongozi ambao umetupatia Jehova. Naombea magavana katika kaunti zote 47. Naomba Bwana kwa viongozi mbalimbali katika nchi hii ambao Bwana umewapatia nafasi ya uongozi katika sehemu zao. Nenda Mungu wetu wa mbinguni, unasema Bwana kwamba viongozi wote wanatoka kwako, uendelee Bwana kuwatumia kama vyombo kwa ajili ya uongozi mwema wa taifa hili Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa lako, endelea kuomba kwa ajili ya maaskofu. Tumkabidhi askofu mkuu wa kanisa la Anglikana ulimwenguni. Naomba pia tunaendelea kumkabidhi pia askofu mkuu wa kanisa Anglikana Kenya. Mungu wa rehema, endelea kumlinda na kumwongoza. Asante kwa ajili ya maaskofu wote na askofu wetu katika askofu huu wa Mombasa, Right Reverend Alphonse Omar Obaya. Endelea kumwombea Mungu wa rehema, mshike mkono Bwana, tembea naye katika huduma uliomwitia Bwana. Naombea wachungaji, naombea wainjilisti, naombea Bwana lay leaders, naombea.
Viongozi wote wa PCC, tunaombea hata LCC, tunaombea mfalme wa mbinguni Wakristo wote na makundi yote ambayo Bwana yako katika kanisa la Kianglikana. Mungu usiye milele, tumie Bwana kama vyombo kwa ajili ya kuitenda kazi yako Mfalme. Tunaomba upendo wako Bwana uendelee kushuka na kudumu katikati yetu, ili Mfalme usiye milele, yote ambayo Bwana tunaenda nayo katika huduma uliyotuitia na katika kuabudu wewe, yakalete sifa na utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sehemu ile ya 29 tushirikiane kusema sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, shirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kuwa watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, hapo mahali yako. Yatende sasa, e Bwana, maombi ya mtumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Jalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Wimbo wa matoleo, wimbo nambari 288.
Utakuwa baba, utakuwa mama katika maisha yao. Baba Mungu wa mbinguni, hawatapungukiwa na chochote kilicho chema. Na yale ambayo ulikusudia maishani mwao, Mungu wa Israeli, utayatimiliza kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunapokongamana leo kwa ajili ya ibada na changizo, naomba Roho wako Mtakatifu atawale maeneo yale, na acha Mungu wa mbinguni lile ambalo umekusudia likaweze kutimilika kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tutaachana kila mmoja kurudi pale ambapo ametoka. Ombi letu ni kwamba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote talinda nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Wimbo nambari 507, wimbo wa kutoka.
Radhi kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine pale kwa vijana, ndio maana muda huo ukaenda vile ulivyoenda. Kikundi cha kanisa ambacho kiko kwenye zamu kuanzia kesho ni walimu na watoto wa Children Ministry, na leo baada ya ibada hii pale saa 9 tutakutanika pale Mzizima kwa sababu ya kuleta changizo zetu kama kanisa kwa pamoja, na pia kuomba kwa sababu ya jamii ya marehemu Mama Violet Mwangemi. Kwa hivyo tafadhali tuhusike pamoja na saa 9 tuweze kuunganika pamoja pale kwa maombi. Viongozi wa mashirika, viongozi wa makundi, viongozi wa vyombo vyote vya kanisa, tafadhali hakikisheni tumefanya yale ambayo tumekusudia kufanya. Mafundisho kwa wanawake ya Mothers Union na Anglican Women Fellowship ni kila Ijumaa saa 11:30, saa 11:30, sio saa 10 kama tulivyotangaza hapo awali, na pia itakuwa kiendelea mara tu baada ya ibada ya saa 4. Kwa hivyo wale wako kwenye ibada hii, mafundisho yatakuwako mara tu baada ya ibada pale kwenye inaitwa Uganda Room. Pia kwa wanaume kuna ushirika kila siku ya Ijumaa saa 11:30, na kutakuwa na wiki maalum ya huduma ya wanaume kuanzia tarehe 2 mwezi wa Novemba hadi tarehe 8, wiki nzima ya kuhudumiwa na waume wa kanisa hili. Ijumaa ya tarehe 6 basi itakuwa ni siku ya wanaume kuja pamoja jioni kufanya ibada yao ya pamoja ama ushirika wao, na pia kutoa michango kwa sababu ya kuendeleza huduma ya wanaume katika parokia hii na pia majukumu yetu katika uaskofu wa Mombasa. Tarehe 8 Jumapili, wanaume ndio watakaoongoza ibada zote katika kanisa. Tutakuwa na Jumapili ya shukrani kuu, Great Thanksgiving Sunday, mwezi wa Novemba. Tuendelee kujitayarisha jinsi ambavyo tumeahidiana. Jumla ya miaka yako ukijumlisha ama ukifanya mara na shilingi 10 kwa kila mwaka, ama shilingi 100 ama shilingi 1000, jinsi Mungu atakavyo kuongoza jumla ya miaka yako, ukifanya mara na shilingi 10 kwa kila mwaka, shilingi 100 kwa kila mwaka, au shilingi 1000 ama shilingi 10,000, 100,000, vile vile Mungu atakavyokuongoza wewe unaposhauriana na wale wa jamii yako. Hazina ya chakula Food Bank ina uhitaji, kwa tuendelee kujitolea kwa hayo. Kuna warsha maalum ya wanarika wetu Teens Seminar ambayo itaanza siku ya Jumanne tarehe 13 na kuendelea hadi siku ya Ijumaa, siku 4 za mafundisho kwa wanarika wetu saa 8 hadi saa 10:30. Tumetayarisha walimu watakaowasaidia kukabiliana na changamoto za wanarika wakati huu wa COVID-19. Kwa hivyo tafadhali waruhusini watoto wenu, vijana wenu wanarika kati ya miaka 12 hadi 19 waweze kuja kwa mafundisho hayo. Tunazidi kuwahimiza kutokana na yale tumepata kutoka kwa Wizara ya Afya kwamba janga la korona halijaisha. Kwa hivyo Wakristo tunastahili kuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yale ambayo tumekuwa tukifanya kwa miezi 6 ama 7 hatuachi kuyafanya. Hivyo ni vizuri tumevaa mask ama barakoa katika kanisa, lakini tukiwa nje tafadhali tuendelee kufanya vivyo hivyo barabarani, kwenye matatu, kazini na kwingineko. Tafadhali tuwe mstari wa mbele, maana janga halijaisha na kuna tisho la maambukizi kuendelea kuongezeka jinsi ambavyo tumeona kwenye ripoti. Tafadhali tuwe mstari wa mbele wa kukomesha maambukizi haya kwa kutimiza masharti yale, na mikono na sabuni au na sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati na kuivaa sawasawa, iwe imefunika pua pamoja na mdomo, na vile vile kufanya social distancing kwa utukufu wa Mungu. Ibada ya saa 4 wiki iliyopita tulimtolea Bwana shilingi 21,150 kama sadaka, tukalipa fungu la 10 shilingi 75,550. Unaweza kuona pale juu 75,550 fungu la 10. Wale wanashukuru Mungu kwa sababu ya mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, walimtolea Bwana sadaka ya shukrani ya shilingi 17,520. Ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 114,220. Tumependekeza kwamba wakati wa janga la korona na kuendelea, kwamba njia iliyo mwafaka ya kutoa matoleo yetu ni kupitia kwa mtandao, M-Pesa Pay Bill, na wale Walitoa sadaka za shilingi 4,800, kalipa fungu la 10 la shilingi 25,694. Wale wa Oktoba wakamtolea Bwana fungu la shukrani la 9,300. Free will offering, matoleo ya hiari, wakamtolea Bwana shilingi 68,700. Kwa jumla kupitia kwa mtandao wakamtolea Bwana shilingi 108,494. Ndio njia iliyo sawa hiyo ya mtandao. Kwa hivyo tunawahimiza tuendelee kufanya hivyo na kuongeza kiasi kile ambacho tunatoa kupitia kwa mtandao. Kwa jumla kanisa lote wiki hiyo ikamtolea Bwana shilingi 305,435. Ni kiasi ambacho kimekuwa kizuri ambacho kinamtukuza Mungu. 250,000 ndio wastani wetu, tukiinua kwa zaidi ya shilingi 50,000 inamtukuza Mungu. Kwa hivyo Bwana wapongeze, azidi kuwabariki, kujitolea kwa shukrani na kwa hiari tunapomtumikia. Tukutane pale kwa mama makao yake ya zamani Mzizima Estate saa 9. Mazishi yatakuwa siku ya Ijumaa kule Wundanyi Taita. Maiti itaondolewa kutoka Makadara Coast General asubuhi hiyo. Atakuwa na ibada fupi pale pale nje ya mochari, mahali pale ambapo pamewekwa, kuweze kuwa na ibada fupi kabla ya watu kuweza kuendelea. Ni kuendelea kuvumiliana katika hali tulizo nazo za COVID-19 kwamba hatutaweza kuja kwa ibada kama tulivyozoea hapa kanisani, lakini mioyo yetu inaonekana kwa Bwana vile tulivyo na shukrani kwa muda ambao tumekuwa na Mama Violet Mwangemi. Kwa hivyo tutavumiliana kwamba hatutafanya ibada hapa, tutaunganika pale masaa ambayo tutaelezana kupitia kwa mitandao, na hata tunapokutanika pale kila jioni kuanzia saa 11:30 kesho na kuendelea. Kesho ni siku ya East African Revival Fellowship. Wandugu na wadada wa ushirika watakuwa kwenye zamu siku ya kesho. Siku ya Jumanne itakuwa ni ya wanawake wote, wataongoza ibada mahali pale. Siku ya Jumatano itakuwa ni ushirika wa Bethlehem pamoja na ushirika wa Nazareth, na wale wa Mlima Sayuni wa Simitini wataongoza ibada ya Jumatano. Nao waume wote tutaunganika katika ibada ya mwisho siku ya Alhamisi jioni saa 11:30 ili kuweza kusaidiana katika shughuli hii. Bwana wabariki na tuendelee kusimama pamoja kwa umoja na mahali hapo ambapo Bwana anaamuru baraka. Bwana wabariki sana.